Kabisa. Nachotaka sasa hivi nione watu wanapungua kwenda hospitali. Na kwa nature ya magonjwa ambayo sasa hivi tunayaona, miaka ya nyuma tulikuwa tunahangaika na magonjwa ya kuambukiza. Mtu akiugua malaria ukimtibu leo harudi tena mpaka baada ya mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu. Lakini ukiugua kisukari leo, ukiugua pressure leo, ukapata renal disease leo, wewe ni mgonjwa wetu wa kudumu. You are tied to the system. Na wagonjwa takriban 1000 wako katika bima ya afya, wanakula bilioni kati ya 3.5 kwa mwaka. Sasa sustainability ya mfuko wangu inakuwa namna gani? Kama wote ni population nzima, wote tunaugua kisukari, wote tunaugua pressure. Kupandikiza figo tulipokuwa tunapeleka India ni milioni 80. Sasa hivi hapa Muhimbili tunafanya ni milioni 21. Wangapi hapa wana milioni 21? Sijui mnaliona? Na yote hii ni impact ya haya tunakaa tunajadili leo. Na ndio maana sasa nasema inabidi tuanze kubadilisha mtazamo wa kufikiria. Tuwakinge watu wengi wasiingie katika mfumo wa afya. Hapo tutakuwa tumefanikiwa. Ndio hiyo thinking ambayo nilikuwa nataka niseme. Sasa najua kuna maprofesa hapa, kuna wanazuoni, kuna wanafunzi. Mimi nataka mtusaidie. Leo sitoi hotuba, nilikuwa nataka nitupose tu challenge ili na nyinyi mwende mkazitafakari. Hii hali ambayo tunaiona, asilimia 30 ya watoto wetu wamedumaa, asilimia 30 ya kina mama wana upungufu wa damu, asilimia 30 ya kina mama wana viriba tumbo, lakini tuna chakula kingi. Tatizo ni nini? Je, uelewa wetu wa swala la lishe